Hoi.
Shikamoo mama.
Marahaba za huko.
Nzuri.
Wewe ndugu yako umekutana naye hapa?
Nani?
Isonde.
Ah, hamna.
Katoka hapa sasa hivi. Hivi habari zilizotapakaa ni za ukweli?
Ndio.
Unahisi hicho kifo sio cha kawaida?
Hata mimi nahisi hivyo.
Lakini mwanangu, kwa nini usiachane na hayo mambo ukafanya biashara zako?
Mama, lakini ukumbuke hii kazi ndio inasababisha biashara kuwepo.
Sawa, lakini huoni nifikia mahala kuachana na hayo mambo, ufanye tu biashara zako? Kwani watu hawafanyi hivyo mwanangu?
Ni kweli, ila sio kwa sasa.
Huo ubishi wako ndio utakao kugharimu. Hebu sikiliza ninachokuambia, eh? Alafu shughuli ya ndugu yako wiki ijayo uende, usilete bize bize zako hapa.
Na sidhani kama wiki ijayo nitakuwepo. Nahisi nitakuwa safarini.
Unaona unavyojitoa ufahamu, shughuli za wenzako hutaki kwenda, sijui hapa patakuja nani.
Mama, sasa wewe si upo? Kama mimi sipo, wewe upo, utaniwakilisha.
We mjinga ni wewe, ni wewe na mimi ni mimi.
Aya, sawa, taangalia.
Shauri yako.
Haujapika?
Hai. Kapike mwenyewe.
Eh, wewe tena. Haya bwana.
Mimi swala ninalolihitaji ni usawa, kwa sababu haiwezekani mtu kama mimi ninayewasha taa moja tu na kuchaji simu yangu eti nilipe sawa na mtu mwenye friji, hita, blender, redio, TV, pasi. Hapana, huko ni kuumizana. Kila mtu alipe kulingana na matumizi yake.
Sasa sisi tutajuaje chumbani kwa mtu kama ana nini na nini, eh? Ninachoona mimi hapa tuendelee tu kulipa kama tunavyolipa. Hata kama baadaye huyo mtu akija kununua hicho kifaa, hivyo vitu, atakuwa tayari ameshazoea.
Asiponunua?
Sasa kama asiponunua basi atakuwa amechangia wenzie.
Hayo ndo majibu tusiyoyataka.
Kwani wewe unalipa shilingi ngapi?
Mimi nalipa shilingi 5,000. Kivipi?
Ila hili swala inabidi tuliangalie kwa umakini. Kama ni kweli matumizi yake kama hivyo anavyoongea na akisema alipe sawa na wengine, tutakuwa tunamuonea. Kwa mfano Kido, kutwa nzima hashindi hapa nyumbani, na akirudi usiku anawasha taa yake moja tu. Wakati kuna wengine wanashinda hapa kutwa nzima wanaangalia TV kuanzia asubuhi mpaka saa 7 za usiku.
Sasa sisi tutajuaje chumbani kwa mtu? Kama atakuwa amenunua hiyo hita na hajakwambia, wewe utajuaje?
Kama mtu ni muungwana, hawezi kufanya uhuni wa kiasi hicho.
Huyo huyo muungwana na anaweza kununua bila wewe kukwambia.
Sasa mama, wewe umekaa kimya muda wote. Wewe unasemaje?
Kila mtu alipe kutokana na alivyotumia.
Sawa.
Wewe ni mjinga. Kama unaona mwanamke haeleweki, piga chini, tafuta mwanamke mwingine.
Ngoja kwanza tuone matokeo baada ya kuongea na shangazi yako.
Wewe umerogwa. Yaani kuna watu wanatafuta hiyo miguu ya kuku na hawaipati. Leo hii kaipata anajibu mimi sini. Shauri yako.
Mimi nakuelewa.
Unielewi wewe. Ila utakuja kunielewa maji yashakufika shingoni. Japokuwa utakuwa ushachelewa.
Na hilo ndio tatizo lako.
Unajua ni kwa nini hataki kushika mimba?
Hmm?
Unaitika au?
Samaki, nataka uniambie ukweli hapa. Unakunywa pombe haunywi?
Nani amekwambia?
Yaani mimi nakuuliza swali na wewe unaniuliza.
Maneno ya kusingiziwa singiziwa mimi ndo siyapendagi.
Haunywi pombe wewe?
Mimi sinywi pombe.
Unajifanya mjanja eh? Unajifanya mjanja. Na kama kweli unakunywa nitajua. Na ole wako.
Ndiyo sinywi.
Na nini? Na ole wako. Niliko kakoleze moto kule.
Maisha ni magumu sana rafiki yangu. Wewe acha tu.
Tatizo wewe Isonde, nishakwambia. Hii kazi yako ya bodaboda bado.
Sasa hiyo michongo unayonipa mbona hatari sana?
Unaona sasa. Ndio maana watu wanasema uoga wako ndio umaskini wako.
Sasa si kwa ishu hizo.
Sawa, baki na maisha yako. Na kibaya zaidi, mtoto wa kike ana pesa, afu wewe mtoto wa kiume huna.
Sasa cha ajabu nini ndugu yangu?
Kwa hiyo umeridhika.
Kwani hakuna dili lingine tofauti na hizo?
Hapo ndipo naponiacha hoi. Hizo ndo kazi za kiume. Unaziogopaje?
Sio kama naogopa, ila kufanya kazi za halali ni vizuri.
Kazi za halali hazina pesa babu. Ukitaka upate pesa maana, usitegemee kazi ya halali.
La. Hiyo ngumu mwanangu.
Utabaki hivyo hivyo. Kila siku nakwambia.
Lakini siku hizi watu wengi hawaaminiki.
Hapana, yule dada anaonekana ni mtu mwenye huruma sana. Ndio maana umeona ameamua kunisaidia.
Umesema yule dada ni mwandishi wa habari?
Ndiyo, tena anafanya kwenye shirika kubwa la habari.
Haya, lakini kuwa makini pia.
La sawa, lakini si kwa yule dada. Hata wewe ukimuona hivi utaamini haya ninayokuambia.
Sawa. Haya, na huyo Gode kasema na yeye anataka kuanzisha ya kwake.
Ndugu yangu, huyo sasa ndo anataka kuniua kabisa kwa pressure.
Au kuna mtu anayemchochea chochea kwa maneno? Tena inawezekana ikawa hao ndugu zake.
Inawezekana. Kama waliweza kunitenda yale, watashindwa kunifanyia haya.
Ndio maana mimi nakwambia endelea kuwa makini. Lakini hata hivyo hati za nyumba zote si unazo wewe?
Ndio. Lakini wewe aliniambia nimpe
ili
azipige picha.
Kuwa makini.